Nilikuwa na kikao na balozi wa Poland. Mambo ambayo tumeyazungumza ni kuhusiana na ushirikiano wetu wa Tanzania na Poland katika mambo ya maji, na tunafikiria kuwa na miradi ya maji katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia na jiji la Dodoma. Mtakumbuka kwamba Dar es Salaam ni mji ambao unatanuka kwa haraka sana. Maeneo ya pembezoni watu wengi wana uhitaji mkubwa wa maji. Hali kadhalika Dodoma pia ni mji ambao unatanuka sana, na hasa baada ya kuwa ni makao makuu ya serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunaangalia uwezekano mkubwa wa kujenga miradi ya kuhakikisha kwamba tatizo la maji katika mji wa Dar es Salaam na mji wa Dodoma inaboreka zaidi. Na hatuangalii pia tu katika upande wa maji safi, pia hata katika upande wa maji taka. Mtakumbuka pale Dodoma hawana mabwawa mazuri ya kutibu maji taka. Mabwawa ambayo yamejengwa pale Swaswa ni mabwawa ya muda mfupi. Sasa kwa muda mrefu amekuwa akihangaika kutafuta hela ufadhili wa kujenga mabwawa ambayo yanaweza kukidhi vile viwango vya kitaifa na vya kimataifa. Kwa kupitia mradi huu ambao tunauandaa kwa sasa hivi, tunatarajia kwamba hapo baadaye, baada ya makubaliano, sababu makubaliano lazima yafanyike kati ya Wizara ya Fedha na wenzetu hawa wa Poland, tutajenga miradi ambayo kimsingi itasaidia sio tu maji safi, bali pia itakwenda mpaka kwenye swala zima la maji taka, na hususan Dodoma tutajenga zaidi mabwawa ambayo yatatibu maji taka katika maeneo ambayo hatujajengea.
Mimi ninaitwa Krzysztof Buzalski, mimi ni balozi wa Polandi hapa Tanzania na nimefurahi sana kufanya kazi hapa, kazi ya serikali ya Polandi na kuisaidia mawasiliano na ushirikiano baina ya serikali ya Poland na serikali ya Tanzania. Sehemu muhimu sana ya ushirikiano wetu ni sekta ya maji na miaka miwili na nusu iliyopita tulifanya kazi pamoja na Wizara wa Maji hapa, lakini pia na DAWASA Dar es Salaam na DUWASA Dodoma kwa kutengeneza mradi huu. Na sasa mimi nimefurahi sana kwa sababu tunakaribia sehemu ambayo tutamaliza kufanya kazi kuhusu mradi na tutaanza kuongea kuhusu finance. Ni mradi kuhusu maji safi ya Dodoma na Dar es Salaam, pia maji taka na management ya maji hapa vile vile, lakini pia ni mradi na elimu kwa sababu tunapanga kuelimisha Polandi kiasi kubwa ya wanafunzi wa Tanzania, lakini pia wafanyakazi ya Wizara ya Maji na DAWASA na DUWASA.
Dar es Salaam ina changamoto kubwa moja tu ya upotevu wa maji kwa sababu ya ukubwa wa jiji lake, na kwa sasa tunazalisha maji lita milioni 509, lakini upotevu ni zaidi ya asilimia 40. Maanake haya maji tukiyaokoa hata kwa asilimia 50, tutakuwa na nafasi nzuri sana kusaidia watu wengine. Kwa hiyo tunafikiri kwamba mradi unapokuja ukatusaidia teknolojia kupunguza upotevu wa maji, itakuwa kama vile kujenga mtambo mwingine wa maji, kwa sababu haya maji ambayo yanapotea tutakuwa tumeokoa na kupelekea watu wengine. Kwa hiyo tunashukuru kwa hii initiative, lakini tunafikiri kwamba itakuwa ya msaada sana kwenda mbele.